Tabora, karibu Toronto.
Changamoto kubwa hasa ni upatikanaji wa mbolea.
Wakulima hawa wanadai kutumia muda mwingi kupanga foleni kwa ajili ya kununua mbolea ambayo wanaipata kwa shida, huku mbolea walioizoea kuitumia haipatikani. Rashidi Mawela, Asheli Noah na Peter Francis ni miongoni mwa wakulima, wanaeleza adha wanayokabiliana nayo kuisaka mbolea hii ya ruzuku.
Ni upatikanaji wa mbolea, kwa sababu unakuja mtu umepanga unataka mbolea fulani kama Urea, Kenoplast na nini, unafika hapo unaambiwa hamna, ipo dampo au kani. Sasa hii ndio inakuwa tatizo kubwa ambalo linasumbua, ndio changamoto kubwa.
Watu wana hela zao, wazee wanashindwa jinsi ya kuja kujipanga foleni kama hivi. Ningeiomba serikali kwamba iwe wanawapelekea wananchi kama zamani walivyokuwa wanafanya vijijini kule, watu wanapelekewa mbolea pale pale wanachukua. Hata sisi wabovu wa miguu tunakwenda tunachukua pale pale, kinyume cha foleni kama hivi.
Sasa baada ya kulima watu tunashinda kwenye foleni. Hiyo ndio shida kubwa, kwamba muda mwingi baada ya kwenda kufanya kazi tunashinda kwenye foleni hata siku mbili.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kati Joshua Ng'ondia anakiri uwepo wa changamoto hii inayotokana na wakulima kuchagua baadhi ya mbolea na kuwataka kutochagua, kwani mbolea zote zinafanya kazi moja, tofauti ni majina ya viwanda.
Ni wasi wakulima kuto kuchagua aina ya mbolea. Kwa mfano, kuna wenzetu wa Minjingu wameleta mbolea, unakuta mtu anasema mbolea ya Minjingu mimi siwezi kuitumia kwa sababu sijaizoea. Au kampuni ya ITG inauza mbolea, anasema mimi za ITG labda sizihitaji, nataka za Yara. Au mwingine anasema za Yara sizihitaji, nahitaji za ITG. Sasa hizi ndio zinapelekea misongamano iliyopo hiyo hiyo ambayo mnaiona katika vituo vya mauzo. Lakini kama wakulima wasipochagua aina ya mbolea wanayoitaka, mbolea zote ni sahihi kwa sababu mamlaka ya udhibiti wa mbolea inazithibitisha ndipo zinaingia sokoni. Hakuna mbolea ambayo inatolewa kwa wakulima ambayo mamlaka ya udhibiti wa mbolea hazijathibitisha ubora wake. Kwa hiyo ni wasi wakulima, mbolea zote zina ubora, wachukue wakazitumie kwa ajili ya kuzipeleka mashambani.
Angelina Nzunda na George Ngwavi ni baadhi ya wakulima na hapa wanatoa maoni yao kwa ajili ya msimu ujao.
Kweli tunashukuru tumepata ruzuku, lakini hiyo ruzuku ya 70,000 kutoa nauli ya kusafirisha mzigo kutoka hapa mpaka kufikisha kule inaenda kutugharimu kufikia karibia 150,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakuomba tupelekewe mbolea kwenye vitongoji vyetu, kwenye kata zetu, kwa watendaji tuchukulie mbolea huko.
Kwa msimu ujao waongeze watu ambao mawakala kwa ajili ya upatikanaji wa rahisi. Kwa mfano kama sasa hivi ni karibia wiki sasa mtu anakaa foleni kusubiria mbolea.
Kutokana na serikali kuweka ruzuku katika mbolea, wengi wamejitokeza kulima mazao mbalimbali mkoani Tabora, tofauti na msimu uliopita. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.